Idadi ya wanaougua ugonjwa wa moyo nchini inaongezeka kila uchao, huku wengi wakishauriwa kufanya uchunguzi ili kujua hali yao mapema kwa ajili ya matibabu ya mapema. Na hii leo katika makala ya Kona ya Afya, mwanahabari Nuru Abdulaziz anaangazia ugonjwa wa moyo ama mshtuko wa moyo ambao inakadiriwa kuwa asilimia 50 ya watu wanafariki kabla ya kufika hospitalini wanapopata mshtuko wa moyo.
Mshtuko wa moyo au heart attack kimombo hutokea wakati sehemu ya misuli ya moyo haipati damu ya kutosha au pale usafirishaji wa damu na hewa safi kwenda moyoni unakatizwa.
Ugonjwa ya moyo huwa inaanza na ugonjwa ya hypertension ama high blood pressure. Sasa hiyo ndio huwa chanzo, na kama haitibiwi vizuri baadaye huwa inafanya misuli ya moyo kuwa kubwa, hiyo ndio tunaita hypertrophy, na baadaye damu kuingia kwa hizo misuli huwa inaanza kupungua.
Kadri misuli ya moyo inavyoendelea bila matibabu ya kurejesha mtiririko wa damu, ndivyo uharibifu unavyoendelea. Dalili za mshtuko wa moyo hutofautiana kati ya mtu hadi mwingine.
Dalili ya kwanza huwa kuna wagonjwa wengi huwa wanasikia uchungu wa kifua, na huo uchungu uko na pattern fulani. Tuseme mtu akianza kutembea ama kupanda ngazi anasikia uchungu kwa kifua, akisimama kupumzika uchungu huo unaenda.
Dalili zingine ni pamoja na maumivu kwenye mkono, bega, shingo, sehemu ya nyuma ya taya na meno, upungufu wa pumzi, kiungulia, kizunguzungu cha ghafla, kichefuchefu, uchovu, jasho baridi na hisia nyingi za wasiwasi. Wakati mwingine mshtuko wa moyo hutokea bila kutarajia. Kuna mambo ambayo yanakuweka katika hatari ya kupata mshtuko wa moyo. Miongoni mwao ni umri. Wanaume zaidi ya miaka 45 na wanawake zaidi ya miaka 55 wana uwezekano mkubwa wa kupata mshtuko wa moyo kuliko wanaume na wanawake wenye umri ya chini. Shinikizo la damu, kisukari, mafuta yaliyoganda moyoni yani cholesterol, mlo usio na afya, msongo wa mawazo, uvutaji sigara na matumizi ya dawa za kulevya.
Ni wanaume sana wanaathirika kushinda wanawake mpaka miaka 60, lakini baada ya miaka 60 wote, mwanamke ama mwanamume anaweza athirika na shida ya moyo.
Unapogundua kwamba huenda una mshtuko wa moyo, basi kuna jambo muhimu unafaa kuzingatia.
Mgonjwa anahitajika atumie ile tunaita jina ya aspirin, tembe mbili, hizo ni kutafuna alafu ameze kabla hajafika hospitalini.
Daktari Bukachi ametoa wasia kwa Wakenya.
Vile unaishi maisha yako sasa, unachagua vile moyo itakuwa baadaye.
Nuru Abdulaziz, NTV.